Tusalie na yayo hayo ya mahakamani na masuala ya ugavana, lakini katika kaunti tofauti ambapo Mahakama Kuu mjini Mombasa imetoa agizo jipya dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutochapisha majina ya wagombea ugavana katika kaunti hiyo. Mahakama hiyo pia imetaka majina ya wagombea sita walioidhinishwa kutochapishwa katika gazeti rasmi la serikali, huku pia ikizuia chama cha Wiper dhidi ya kumteua mgombea mwingine. Haya yanajiri baada ya jaji mkuu kuteua jopo la majaji watatu kusikiza malalamishi ya Sonko ambaye anadai ananyanyaswa kisiasa. Sonko anasema ana haki ya kikatiba kukata rufaa huku akipigania kuidhinishwa ili kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Mombasa.
We are just after justice. Yeah, our case is very strong. That's why the judges have stopped the IEBC from gazetting the names of the gubernatorial candidates and printing of ballot papers. We appreciate and we thank the judiciary in a very big way. Yeah, we shall follow the law. We shall respect our constitution. Now we have got a lot of confidence in the judiciary.